Saratani ya shingo ya kizazi kwa Kiingereza cervical cancer imetajwa kuwa ya tatu miongoni mwa saratani zinazoangamiza wanawake humo ulimwenguni. Ili kupata ufahamu zaidi kuhusu saratani hii ambayo imewahangaisha wanawake wengi, Mwanahamisi Hamadi alizungumza na Daktari Boaz Kipkurui kutoka kituo cha matibabu cha Equity Afya eneo la Kapsabet na ameandaa taarifa ifuatayo.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Kwa zaidi ya asilimia 90, virusi vya human papilloma vimetajwa kuwa chanzo cha saratani hii ambayo huleta mabadiliko katika chembechembe zilizopo kwenye shingo ya kizazi.
Hiyo mabadiliko ni ile tunasema inakuwa aggressive sana, inamea kwa njia ya haraka. Zikiendelea kumea kwa njia ya haraka, hiyo shingo ya kizazi inabadilika, inapata ile uvimbe ambayo mwishowe inaanza kuwa kidonda ambayo mwanamke sasa kuja kumfanyia ile examination tunapata kwamba hiyo shingo ya kizazi imepata hiyo kidonda ambayo inaanza kuvuja damu ama inaanza kutoa harufu isiyo mzuri.
Kulingana na wataalam, saratani hii inapoanza mara nyingi haionyeshi dalili yoyote, lakini inapoenea hali zifuatazo huanza kujitokeza.
Kuvuja damu kwingi sana. Pia mwanamke atakuwa na harufu katika sehemu yake ya siri. Kwa sababu mwanamke huyu anavuja damu sana kwa wingi, kutakuwa na ile riski ya kupata anemia, na mwanamke huyo atakuwa na zile kuchokachoka mwilini na pia kukuwa na shida katika kuendelea na kazi yake ya kawaida.
Wanawake ambao walianza kushiriki ngono wakiwa na umri mdogo wakitajwa kuwa katika hatari zaidi ya kupata saratani hii. Na huku madaktari wakisisitiza kinga dhidi ya ugonjwa huu, uchunguzi wa pap smear ambao unachukua muda mchache sana unapokwenda hospitalini ndio muhimu zaidi, kwani utabaini iwapo uko salama ama ni hatua gani unahitaji kuchukua kulingana na hali itakavyokuwa.
Tukipata hiyo test ikiwa negative ama shingo ya kizazi kiko tu sawa, tutamweleza huyo mama aende tu nyumbani aendelee na maisha yake ya kawaida na ajikinge, alafu arudi tena baada ya miaka 3 ili tuweze kufanya another screening as part of serial screening ambazo yapaswa tufanye. Lakini iwapo kwamba tumefanya screening ya kwanza na tumepata kwamba kuna changes katika hizo seli za shingo ya kizazi, tutafanya itatu prompt sasa twende kwa the second step ya ku investigate more.
Kwa upande mwingine, wanawake wanashauriwa kuzingatia haya ili kuepuka hatari za ugonjwa huu.
Kwanza, primary prevention. Primary prevention ni ile katika kutumia vaccines. So zile vaccines pia bado ziko available kwa zile age groups above. Ku practice zile safe sexual habits, abstinence ama hata kukua faithful to one partner. Ya tatu pia ni katika ile hali ya kutumia condoms ili kuzuia ile uenevu ya human papilloma virus kwa wale watu.
Na kwa wanaoishi na wagonjwa wenye saratani hii,
Tunawaeleza kwamba huo si mwisho wa maisha, wanahitaji kuwapa ile motisha na support ya kutosha ili waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida hata kama wanaendelea na zile matibabu. Na tunajua matibabu yake ni ile tunaita tedious sana, inahitaji mtu mkakamavu. So tunahitaji watu wawakaribie sana, wawapatie ile tunaita home based care mzuri sana, hata kama ni ile kuwapanguza, kuwapeleka nje kwa sababu hata hawana nguvu mwilini, wasiwache wadhoofike zaidi na zaidi, wawape lishe bora na wawachunge vizuri nyumbani.
na muhimu zaidi, kumbuka wakati wa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi ni sasa. Jitahidi ufike katika kituo cha matibabu kwa ushauri ama mwongozo zaidi. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.